Mume wangu yupo hajafa, wakamkague mapanga kama anayo kichwani. Mume wangu hajafa, wakamkague mapanga. Naona hata akienda saluni watu wanampekua pekua.
Sasa hivi kwenye jamii kumekuwa kunaanzishwa makanisa kila inapoitwa leo, na watu wamekuwa na mtazamo tofauti, labda wakisikia maelekezo kutoka kwa mama mchungaji wanaweza wakaelewa. Jamii imekuwa ikitafsiri kwamba uanzishwaji wa makanisa hasa Tanzania ni sehemu ya watu kuona kwamba pale kuna fedha, pale kuna sadaka. Hii imekaaje?
Unajua nikwambie, tatizo ni kwamba mipira imerushwa mingi. Kwa ni vigumu sana kujua mpira unaochezwa upi ni upi. Umeelewa? Cha kwanza kabisa tujue tuko kwenye kipindi cha kampeni
Ndio.
kati ya Mungu na Shetani. Lakini kuna wakati itafika watu, unajua watu wa saizi wana akili. Hakuna nyakati ambazo watu Mungu amewafungua ufahamu kama nyakati hizi.
Nyakati za leo. Ndio.
Mahali penye injili ya kweli wanajua, mahali penye injili ya uongo wanajua. Ila watu wana matatizo. Hata ukiwaambia huyu ni shetani, wanakuambia tuko tayari kumfuata shetani. Umeelewa? Mioyo ya watu imefanya nini? Imechoka. Lakini wanaheri wale ambao hawakuchoka, bado wanatamani kuisikia sauti ya Mungu kwenye masikio yao, bado wanamhitaji Yesu kwenye maisha yao.
Ndio.
Nataka nikwambie mwanangu, swala la watu kufungua kanisa si shida sana, sio tatizo. Tunafurahi kuliko watu wangefungua baa sana.
Ndio.
Umenielewa? Shida ni kanisa kweli? Umenielewa? Shida huko ndani kuna nini siri yake? Ndio maana kabla hata hujaenda sehemu, muulize Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unapoenda kanisani, muulize Roho Mtakatifu, mwambie Mungu, naomba leo nionyeshe ni mahali gani nikaisikie sauti yako. Muulize Roho Mtakatifu. Mungu huwa anasema. Mungu anasema. Kwa mimi mtu akifungua kanisa nafurahi sana. Ila hayo yaliyoko ndani ya mtu atayajua mwenyewe mlaji. Mlaji ndo atakayeyapembua. Utakapokuja hapa, utakapojifunza neno la Mungu la mahali hapa, wewe ndo utakayejua kwamba hapa pana Mungu au hapana Mungu. Umenielewa? Watu saizi wanapenda miemko. Unaweza ukalikuta kanisa lina sheria nyingi au lina sheria nyepesi. Ukalikuta lina sheria nyingi ukasema hawa wako na Mungu. Lakini kumbe hapana, hawako na Mungu. Unaweza ukawakuta hawa, yani ni kama umerelax mambo yako vizuri nini na nini ya. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanahitaji macho ya rohoni. Kwa hiyo kama wanafungua makanisa yafunguliwe. Yafunguliwe yawe mengi tu ili injili isikike na watu wasikie. Lakini pia tunahitaji macho na masikio ya ndani.
Wakati unaanzisha huduma ya kuwa mchungaji, watu wengi wamezoea kwamba mchungaji tunamwona mchungaji wa kiume madhabahuni, tunamuita baba mchungaji. Kwako mapokeo yalikuwaje?
Watanzania ni watu waelewa.
Ndio.
Hawana ujinga kiasi hicho. Yaani eti kusema eti wakikusikia mchungaji, wakikusikia mwimbaji wanapata stress. Hapana, wako sawa.
Hii kwenye manage time kwako ni haikupi shida?
Hainipi tabu kabisa.
Ndio.
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri. Legend. Mimi naendelea kuita legend wa muziki wa Injili Tanzania. Si ndio? Lakini moja ya combination nzuri sana ambayo kwangu mimi labda ninavyoweza kuona ni kwenye mziki sasa tukiachana na uchungaji, ni combination ya yako wewe na ukiwa na pamoja na Boni Mwaitege. Hilo wewe umeweza kuligundua au tunaona ni kwa sababu wote ni mmefahamiana kwa muda mrefu, ni kawaida?
Wewe unaonaje? Labda nikuulize hilo swali.
Mimi naona ni combination fulani ambayo perfect.
Basi na iwe hivyo.
Si ndio?
Tutarajie nini kwenye upande wa uimbaji kwa mwaka 2025?
Zipo nyimbo nyingi ambazo nimeziandaa, lakini naamini Mungu atazipa kibali na tutafanya vizuri zaidi.
Hii staili yako ya kuimba kwa staili ya kuandika visa na story za Biblia, story za maisha ya watu wengine, kuna mtu alikuswitch tangia kule awali ukiwa unaimba, au uliona kwamba kwa sababu watu wengi wanapenda kusikiliza story, ama wewe uliona kwamba kwenye hii engo itafanya vizuri sana kwenye mziki wa Injili?
Unajua kila mtu anakuwa na mafunuo yake.
Ndiyo.
Nadhani na mimi Mungu alitamani nifanye huduma kwa mtindo huu.
Visa ambavyo unaviandika ni vingi ambavyo vinagusa watu bila shaka kufuatilia na nini. Kuna moja kati ya story ambazo umeandika lakini ikawa ni story yako binafsi.
Hamna story yangu binafsi, ila kuna vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha ya watu.
Kwa mfano kwenye ule wimbo wa Dunia Haina Huruma, kipi kilikusukuma kuimba ule wimbo kwa hisia zaidi?
Ile ni tukio ambalo lilimkuta mama mmoja na mkoa mwingine kabisa, sio ule nilioimba, ila kwa sababu nilitamani jamii isikie zaidi, hivyo nikaamua kuvaa uhusika.
Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisikiliza ile story wakisema kwamba labda huenda ikawa ni story yake binafsi.
Mume wangu yupo hajafa, wakamkague mapanga kama anayo kichwani. Mume wangu hajafa, wakamkague mapanga. Naona hata akienda saluni watu wanampekua pekua.
Na yeye anafanya huduma hapa kanisani.
Hapana, tulishatengana kitambo.
Oh, so sorry.
Yeah.
The Spirit Show.